Babake wa yule kijana alisimulia kwenye namna ambavyo yeye alikuwa anajua kwamba kijana wake amejiua kwa sababu ya kukosa msongo wa mawazo baada ya kukosa ile hela za kufanya mtihani.
Ndio, anafahamu msongo wa mawazo pia. Ndio.
Ni kwamba kama alifanya mtihani, yeye alikuwa anaeleza kwamba hajui kitaalamu iko vipi, ila anaeleza kwamba alifanya mtihani ambao mwisho wa siku marks hazikutosha, kwa hiyo baadaye akawa anatakiwa kufanya mtihani wa kurudia. Kukawa kuna gharama sasa ambazo anatakiwa kufanyaje kuzilipa. Bwana mdogo akaomba ili aweze kufanya mtihani, umenelewa? Lakini chuo kilimkatalia, alirudi nyumbani, akawa anakaa nyumbani. Mzazi ndiye alimpeleka tena chuo. Kwa hiyo siku chache baada ya kumpeleka chuo, wakati wenzake wakiwa wanafanya mitihani ikiwa imeshindikana kusema yeye aweze kufanya mitihani, ndio bwana mdogo akachukua maamuzi ambayo aliyachukua, kwa maana ya kwamba si kweli kwamba alikuwa anajihusisha na masuala ya kamari, hizi betting ambazo tunasema.
Ndio. Ya kujitoa uhai.
Ana baba anakiri kwamba mtoto wake alikuwa hajihusishi kabisa na hiyo michezo, bali kilichosababisha mtoto wake kujiua ni msongo wa mawazo ambao ilikuwa inatokana na kukabiliwa na ukosefu wa fedha ambazo alitakiwa kuzilipa ili aweze kufanya mitihani pale chuoni. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinaweza kuwepo. Of course ni taarifa ya jeshi la polisi wao imetoka imetangulia, lakini mzazi amekuja kuzungumza wakati akiwa anapokea mwili wa mtoto wake pale nyumbani.
88.5 Shamba FM.